Kufunga haimuondoi kwenye ugarasa, unaelewa? Amefunga mechi moja kwenye michezo 12, huyo sio garasa? Nikuulize wewe sasa, kuna mechi 12 kafunga mara moja, huyo sio garasa?
Inatokea ni hali ya mchezaji.
Maana yake ni wakati mwingine ni fluke, it's all about fluke. Unaweza ukawa una faida ukabahatisha ukapata matokeo. It can happen. Unaelewa? Hata kipenzi changu kwa mfano, mama watoto wangu anaweza kaingia uwanjani siku hiyo akapata nafasi akafunga, na sana mchezaji bora. Ngumu. Yes, wakati mwingine kuna bahati kwenye maisha. Kuna bahati kwamba unaweza kubahatisha jambo, na tunachokihitaji sisi kukiangalia ni ile consistency ya mchezaji, mwendelezo wa bora wa mchezaji. Amekuofa hiyo huduma au hiyo work rate kwa mara ngapi, kwenye michezo mingapi? Lakini unamzungumzia Jean Charles Ahoua mpaka leo au Leonel Ateba amekuwa man of the match mara mbili ndani ya michezo 12. Jean Charles Ahoua amekuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba, kama man of the match, ana goli 5, ana assist ngapi? 4. Unanielewa? Maana yake ile consistency ya mchezaji ndicho ambacho tunakiangalia, ndio kitu bora ambacho sisi tunakitizama.
Wao wanajivunia zaidi, wanakuambia hivi ameshinda mechi magoli matatu, maana yake hat-trick ameondoka na mpira. Hivyo hivyo KMC hakuna mchezaji aliyeshinda mabao matatu na kuondoka na mpira. Meneja wa habari mawasiliano Alikamwe anasema hivyo.
Kwani kufunga hat-trick ni kuondoka na kombe?
Sio kauli yangu mimi, ni meneja wa habari.
Ndio nakuuliza, tujiulize swali tu, brainstorm mimi na wewe. Ukifunga hiyo hat-trick ndio umeondoka na kikombe? Jibu ni hapana. Yes, maana yake inakuhitaji ufanye cha ziada kuisaidia timu. Inakufanya ufanye cha tofauti ili uendelee kuwa bora na uendelee kuinufaisha timu. Sasa mwisho wa siku hakuna mchezaji alitunikiwa tuzo ya kuwa hat-trick bora. Unaelewa? Ni mpira tu ambao mpira ni shilingi 60,000 unauzwa Kariakoo. Na kwa kikubwa ni kwamba ni mchezaji wa kawaida. Kwanza kumrate kwamba ni mchezaji mzuri kwa mechi moja ambaye ametoa game time nzuri, mimi kwangu bado tusubirie mechi 18 zilizobakia tuone atawaofa nini Young African. Kama akiwaofa zaidi ya hicho alichokionyesha, hapo ndio tunaweza kuzungumza habari nyingine.
Unadhihirisha kauli yako ile ile, unasimamia katika misimamo yako. Young Africans wamepigwa, Dube sio mchezaji sahihi.
Wamepigwa. Yanga wamepigwa, sio mchezaji sahihi. Ni garasa. Yaani Dube ni garasa, sio mchezaji bora. Ni sawa na mwanafunzi anasomaga sana kwenye maisha yake, lakini mtihani ukifika la feli. Siku moja akabahatisha akashika nafasi ya tatu katika maisha yake yote ya kusoma. Utasema wewe mwanafunzi ni kichwa? Sio kichwa. Mwanafunzi mwenye uwezo wa kawaida sana.
Wao wenyewe wakijinasibu wanakwambia ndo kaanza top scorer unakuja msimu huu ligi ya 2023 2024 2025. Prince Mpumelelo Dube anataka top scorer. Wenyewe wana Yanga wanakuambia hivyo.
Thubutu wautoe wapi? Ashindwe kuwa top scorer Ateba au Jean Charles au je kuwa Dube? Wa maji kubwa maji kujaa. Kesho sona game. Sona game kesho? Subiri tuone kesho. Atascore hat-trick. Yes. Kwa hiyo hana muendelezo huo na hatuwezi kumjaji kwa sasa kwamba ni mchezaji bora kwa sababu ameonyesha kidogo sana kwa kile kitu ambacho takiwa aoneshe zaidi. Unaelewa? Yes.
Wenyewe wakiwa kijinasibu wanakuambia Young Africans wana kikosi bora. Kwa hiyo kesho matokeo muhimu lazima yapatikane dhidi ya Prisons ili mradi kushusha wewe mtani wake.
Wana kikosi bora Yanga. Yanga hii. Jamani. Mbona mnataka kuizingishia sifa ambazo haina? Yanga hii kikosi bora kimetoka wapi? Yanga hii tia maji Yanga.
Yanga tia maji tena.
Sasa kwani hujui? Mmecheza na Ken Gold pale, wamepewa goli la kupewa. Goli ambalo lilikuwa sio halali na Ken Gold. Yanga hii mnasema Yanga bora ni Yanga ambayo imebebwa kila sehemu kuliko timu yote kubebwa hapa Tanzania. Wanasema Yanga ni bora, imeenda Moshi pale Kilimanjaro dhidi ya imeenda Arusha dhidi ya Coast, imebebwa. Goli la offside. Hiyo Yanga bora. Yanga bora imebebwa na Kayoko mechi ya Simba. Unasema Yanga bora ipi hiyo mazungumzo nyinyi?
Yanga hii Prince Dube ameombewa tayari.
Yanga bora imepigwa bao 3 na Tabora United. Yanga hii unasema ni bora imefumuliwa Na Azam FC. Yanga ipi unazungumzia Yanga bora?
Prince Dube ameombewa, kwa hiyo Yanga nzima nayo imeombewa.
Labda kitu hapo. Mnajifariji tu waandishi wa habari, lakini kimsingi ni timu ya kawaida sana. Timu ya kawaida sana.
Unamwona wapi kwa mwalimu Salih Ramovic wa Young Africans, mpinzani wako?
Hana maisha marefu pale Yanga.
Maana Krismasi kesho kutwa.
Hana maisha marefu pale Yanga.
Kwa nini?
Amini mimi.
Kwa nini?
Sio mwalimu wa kufundisha Yanga. Yule mwalimu anafaa kufundisha Ndondo Cup ya Shafi Dauda.
Ah, dokta.
Tena mimi aje nimpe kazi pale Sinza Star. Akifundisha Yanga bado hajawa na sifa ya kuwa mwalimu wa ligi kuu. Yule Abdi Mwarim alitoka
Mkurugenzi wa ufundi
yule ndo ana sifa ya kufundisha Yanga. Ndio maana akawa bosi wa kocha. Lakini huyo Ramovic, Chuck Norris kutoka Ujerumani sijui mzuri wa pale South Africa, wakatudanganya kama tumetoka Ujerumani.
ya Kijerumani alikamwe mwenyewe akitamba hivyo.
Hana mashine
Ya Kijerumani alikamwe akisema mashine ya Kijerumani ndo mpira umeanza tena. Gusa achia weka pale ndo umeanza dhidi ya Mashujaa na siku zote zinazokuja.
kaka, ile ni mashine ya Kinyaturu. Kaangalia Wanyaturu kama wafanana na huyo jamaa.
Ah, dokta.
Kawafuatilia Wanyaturu sasa.
Said Ramovic mashine ya Kinyaturu.
Kawafuatilia waone weupe kama yeye. Ndio shida kuagiza bidhaa online kila siku nasemaga.
Wanaagiza bidhaa online na kina nani?
Si Yanga hao. Ile sio kocha kufundisha Yanga, hana mpira wote. Hana mpira wote. Kocha pale ni Abdi Mwarim. Yule ndio kocha mpira. Na ana maarifa yote, vigezo na kila kitu.
Injinia anakutazama sasa hivi.
Kwani unafikiri anifahamu? Mimi ananijua vizuri sana. Yaani ananijua vizuri kinama. Kwa hiyo nimwambie tu engineer kaferi. Kaferi pakubwa, na ukitaka kujua kama engineer kaferi, angalia mwenendo wa Yanga. Sio mzuri kimataifa na ndani. Yanga leo ni ya kufungwa bao 3-2.
Tuanzie hapo hapo. Shida ipo wapi Dr. Mo?
Na ilikuwa jamaa wasawazishe basi tu.
Shida ipo wapi Dr. Mo?
Ile mechi ilikuwa inaisha 3-3.
Kiufundi.
Shida Yanga ni mbovu.
Sababu kwenye hii ubovu kwenye upi?
Kuanzia kuna eneo la goalkeeper, goalkeeping, eneo la ulinzi, back four ile yote wabovu. Kiingia kwenye kiungo cha wakabaji wakina Lija Ucho, wazee wamezeeka.
Unataka kusema Young Africans wanammiss GGDR? Wenyewe goalkeeper.
Diarra mwenyewe mbovu, hata angekuwepo angefungwa jana.
Juzi.
Juzi angefungwa. Hakuna cha wafadhali, wote wameshachoka. Nyonga zimekakamaa. Unaona, hawana cha kuiofa tena timu. Yes.
Dirisha limefunguliwa ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Tumeona Young Africans hao ndio wa kwanza kushusha beki Israel Patrick Mwenda. Mechi ya kwanza hajakuwepo, hajacheza. Mwenyewe kwa mujibu wa Alikamwe anasema hajatrain na timu. Alitrain siku moja, post station zingine hajafanya. Unamuona fullback hii namba 3 wa Young Africa Israel Patrick Mwenda kesho katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Hizi hawezi kucheza sababu Yanga anadaiwa. Yanga ina madeni na alipigwa bani na FIFA. Si unajua? Wewe mwenyewe unajua. Yanga ilipigwa madeni na madeni kibao. Yaani Yanga kama kikoba. Kikoba cha kina mama, yani kinadaiwa, ndo Yanga. Inadaiwa mamilioni ya hela, kina Hafizi Konkoni, kina Skudu Maharatani Makudubela, Lazarius Kambore, Gaël Bigirimana, kiungo wa Pierre, Skudu Makudubela Maharatani, Gamondi mwenyewe anadai Yanga. Yaani ni vichekesho.
Gamondi anadai Yanga.
Sasa unafikiri hujui?
Tumesikia washamalizana tayari.
Wapi uliona wapi wewe Yanga wanapenda sifa wange post.
Unasema nyewe wana hela JSM.
Una kutoka wapi? Hela sio kichwa kila mtu anacho. Wakina Agustini Okla Magician yule kutoka Benchima FC wanadai mamilioni ya shilingi. Yaani mpaka saa hizi ni kisakosi ya kina mama Yanga. Kwa hiyo FIFA amewapiga bani wasisajili. Ndio maana unaona hata usajili wa Israel Mwenda ambao wamesajili kwa miaka mitatu hawajaweza kumtangaza rasmi kwa sababu hawajamuingiza kwenye mifumo ya FIFA.